Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kesho tutakuwepo Katavi. Yeah, nadhani mwaka tutaufungia Tanga.
Okay. Wakati wanadamu wa Tanzania wanasema kwamba Alikiba anapandishia ngoma wasanii wake, wewe pia ukampandishia ngoma. Hivi
Mziki hauna dira, mziki hauna mwenyewe. So sisi tunawapa mnachokipenda mtakisupport.
Oh yeah?
Yeah.
Yami kwenye ngoma ya Abdukiba pengine watu hawakudhani au karibu haukuwa kabisa. Hiyo idea ya kwamba Yami akae kwenye ngoma yako mpaka mnaachia ngoma fulani kali, ni nani alianza?
Nimekuwa mimi sasa.
Ni kwamba management yake ilikuwa approach au wewe ndio uli approach?
Mimi ndo nili approach.
Okay.
Yeah, niliangalia uwezo wake, sorry. Niliangalia uwezo wake na nikajua ana kitu, that's why nikaweza kumweka kwenye kazi.
Okay, leo unakuja kuhudhuria show ya Jaiva, lakini pia tunatamani kuona Abdukiba anafanya kitu cha peke yake pia kama hivi yeye ana own show mwenyewe Abdukiba. Kwa mwaka huu tumefeli kwa hapa da au tutarajie kitu kama hicho?
Hatujafeli, nadhani kwa sababu tu ambazo nilikaa kimya kwa muda mrefu, so nikashindwa kufanya kitu ambacho kingeweza kuwa kama hichi. So far nimerudi na umeweza kuona kilichoendelea. Maybe inshallah next time, next year tutarajie kitu kama hichi, kwa sababu pia na fikra na nina mawazo, pia nafikiria kikubwa kama hichi kukifanya.
Alikiba pia anatoa mangoma mfululu, wewe pia unaahidi kuja na ngoma nyingi sana, pengine tushawaona kwenye ngoma za pamoja mara kibao. Tutakuja kuona mmekaa labda kwenye album ya pamoja au EP ya pamoja.
A na B yote ni majibu, kwa sababu tunajua sisi ni wafanyakazi wa muziki na sisi ni waimbaji, tunaweza tukayafanya hayo yote.
Asante kwa muda wako.
Shukran, shukran.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.